Akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la taj'alna fitna lilladhina kafaru wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa du'ana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya azizu ya razak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahi wabarakatuh. Tumetembelea kituo cha Ummul Asia tena kwa ajili ya kuleta zawadi ambazo tumepata nyingine kwa ajili ya hawa watoto insha Allah. Kwa hivyo hizo hizi tuweke pale tu kwa ustawi hapo. Leo tumeleta vitu za kitoto, za watoto, tunasema za kitoto.
Karibuni za kitoto.
Najua wengi wanaokuja wanaleta mchele, ugali, lakini hawakumbuki hapa kuna watoto wadogo wadogo.
Ugali. Kuna watoto wadogo wadogo.
Sasa sisi tunaleta za watoto wadogo wadogo, biskuti, alafu maziwa, lakini hii maziwa ni ya chai.
Jazakallah khair. Watakunywa na wakikunywa.
Hii ni ya chai, kuna vitu zao za kukunywa.
Okay.
Leo tumekuja,
Mimi nimekataa kuwasaidia wageni, yaani mnaletea watoto leo watulie.
acha watu watulie tu, wajisikie wako nyumbani.
Leo mmekuwa mabosi, si yani.
Hii maziwa tumehesabu tukajua huku maziwa sometimes inakuwa mtihani.
Ni kweli,
Hii at least itapeleka peleka kwa chai, maana maziwa nayo ya long life nayo sio mazuri kwa kunywa, ni mazuri kwa chai.
yanakaa ni mazuri kwa chai.
Hizi nazo ni Ribena, hizi sio juisi ile ya kuharibu mtoto.
Okay,
Hii ni juisi ambayo hii ni energy nzuri kwa mtoto, inamsaidia.
ni nzuri kwa mwili.
Maana uliniambia chakula iko, nikaona hapana. Sasa wacha tuletee watoto vitu zao za, japokuwa tumechukua hizo spaghetti,
Basi ndio vitu inshallah. Shukran. Spaghetti, shukran, jazakallah khair.
spaghetti hapo, na pia kuna nini tano kidogo, na pia tumekumbuka hawa watoto kuna peremende,
Inshallah.
na kila mtu atapata mswaki. Pengine hata pengine tushasahau mswaki, si ndio? Itakuwa iko mswaki, dawa ya meno, mafuta kidogo ya kujipaka.
Sawa.
Tung'are tung'are watoto, hii ni miswaki yote, so kila mmoja atapata wake.
Sawa, shukran. Naam.
Inakuwa ni hizi. Nilipata kiasi nikasema, na zilikuwa bado zimeelekezwa kwa Ummul Asia, so na sisi tukasema lazima tufikishe tu hizi amana, lakini tuzibadilishe ziwe za watoto.
Naam. Mkatuletea za watoto
Hizi ni tambi, wewe ni mama unajua namna ya
ya kujitengeza.
kujitengeza.
Naam, shukran, jazakallah khair.
So kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi tukipata neema, tukipewa masharti ya kuleta hapa, lazima tunafikisha, kwa sababu na juzi pia nilitumana vitabu za mwalimu za kufundisha.
Naam. Alinipa nikastamp na nikarecord.
Kwa hivyo ulipata hiyo vitabu katika record, mwalimu asipate shida kwa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Na pia utakapohitaji za wanafunzi, wakati ukifika utatueleza, tutajua ni vipi tunaweza fanya. Alafu mama, hapa kuna watoto wawili wamekuwa kivutio. Huyu mtoto msichana huyu kuja, huyu na huyu.
Huyu na Muna simama. Sule simama.
Salamu alaikum.
Suleiman.
Mambo. Na huyu.
Na huyu.
Hawa watoto nimepata zawadi yao wakiwa wawili hivi.
Mashallah. Inshallah.
So hii ni haki yao ya huyu mtoto na huyu mtoto.
Ni haki yao. Na huyu utatuambia ni nini.
Na zawadi yao na haki yao ndio hii.
Hapa kuna shilingi 18,000.
Inshallah, shukran.
Imesemekana nguo za hawa zaidi ziwe tofauti na za wale. Unaona mama, ziwe tofauti na za wale hawa.
Inshallah.
Hiyo ni hao, huyo ni mfuko ya hawa watoto wawili.
Hawa Prince na princess.
Hawa ndio utajua hali yao inshallah. Mungu awajalie wakuwe vizuri na awape malezi ambayo ni malezi mazuri inshallah, awape afya inshallah.
Allah. Na watoto baraka kubwa. Amin, amin, amin. Naam, amin, amin.
Alafu na ustadhi pia sionekane kwamba hapati, unajua ni maalim, lazima apate hata angalau kidogo.
Naam.
Sometimes ako na mke wake pale, anaweza mwambia bana, leo mimi nataka kula kitu fulani, kumbe hakuna.
Ndio nilikuambia ndani ya nyumba na mke wake. Nataka hiki na hakuna.
Unaona, pia na yeye anapata kiasi kidogo hapo kwa ajili ya family yake.
Kweli. Inshallah. Ya familia yake.
So hiyo ni amana ambayo lazima tufikishe insha Allah.
Inshallah, shukran. Yeah.
Na sana sana ni kwamba inapotoka ahadi, tunaomba kwanza, unapokuja kwetu usikuwe na wasiwasi, na kama utakuwa na shaka na sisi, hata afadhali usitu contact, kwa
Uache
Yeah.
sababu hiyo huwa inatuvuja moyo. Unapotu contact na huku kwanza una uaminifu na sisi, inatuvuja moyo. Kwa hivyo ukiwa una shaka na sisi unaacha tu.
Yeah.
Kama unajua kwamba sisi ni Waislamu na tunafikisha amana Allah, amana Rasulu, basi tuko tayari kupokea amana yote, tuko tayari kutumwa mahala popote.
Naam. Naam.
Maana kando na hii markazi yenu ya Ummul Asia, tumetembelea markazi tatu zingine mbili.
Mhm. Mhm.
Tumeenda Banati kule tukapeleka amana ambayo nayo ilikuwa imetoka kwa foundation fulani, tukapeleka tukafikisha.
Okay. Yeah.
Tumekuwa ingine inaitwa Masi,
Masi
Ile nimeenda ya Wakristo.
Hope Masi ya Wakristo pia
Masi ya Wakristo
Yeah.
tukapeleka amana hiyo. Hata hakuna mtu alituambia tupeleke, sisi wenyewe ndio tulipanga tukaona kwanza ziko hii ya Wakristo na Waislamu iko karibu, kila anayekuja anaingia ya Waislamu, so inakuwa sio picha nzuri kwa wale Wakristo.
Mhm, mhm. Iko karibu. Kubwa Waislamu kwanza. Na kweli,
So tukaamua kwenda pale, na wengi wameona tofauti, wanasema kumbe hata Waislamu wanaweza saidia wasiokuwa Waislamu, hawaangalii dini, maana yatima hana dini.
kweli. Ndio tunaambiwa. Na tena pia hata wao tuambiwa tuoneshe uzuri wetu ndio nao wapende kwetu.
Yatima lazima tu waoneshe ule uzuri wetu. So hiyo ni amana, na ndio nikasema lazima nikusubiri mama, kwa sababu hususan hii ingine haikuwa na shida, kwa sababu hii ingine at least ilikuwa mwenye kucontribute na nini hawana matatizo, yaani hawana ile shaka, sio kwamba matatizo, lakini hii niliona kama kuna shaka kidogo, nikasema nahakikisha imefika kwa mama.
Okay. Okay. Hata ustadhi amepokea. Na ya shaka yoyote alikuja lazima. Tunaona vile imesiliwa kabisa.
sitaki hata kidogo yani.
Hata yeye mwenyewe asiangalie.
So insha Allah sisi tunashukuru
Sisi tunawaamini. Sisi hata ukitoka Amerika uje pembeni nimepewa shilingi 10 ndio niwaletee, mimi nina imani kwamba ni kweli hizo shilingi 10.
na insha Allah Mwenyezi Mungu
Na wala hautakuja kunisikia nikisema nafikiri mwalimu, kwa sababu hata nikizungumza nisipokuambia, nikizungumza jambo libaya roho yako kama ni nzuri utapata huo ujumbe.
kweli.
Mimi nashukuru na naamini. Hata jana watu wa Matangi wamekuja hapa na niambia mwalimu sijui Sheikh Yusuf alikuja hapa juzi, nikamwambia alikuja lakini hakunipata.
Na
Alikuja jana ndio amenipata. Walituletea tende box mbili.
naam,
Alikuja amekutaja wewe, hakutaja mtu mwingine. Nikasema haya sasa hatujui Yusuf ndio ametutumia hawa, hatujui, lakini nikasema alhamdulillah.
hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Tutasema nini?
Na
Ni kwamba wengi wanajua kwamba ujumbe unapofika kwetu unafika, so hata wakitutaja wanajua kwamba picha iko sawa, na hilo ndio tunaomba Mwenyezi Mungu pia mtuombee dua, atujalie tuwe hivyo hivyo, yaani tusije tukaanza kuweka fikra ingine.
na ndio na msipate tamaa, msipate, Mungu awaepushe na fikra za kishetani, awape subra siku zote.
Amin, amin. So tunashukuru ustadhi, sisi tunaomba dua, na kama tulivyosema kila tarehe 1 ujumbe utakuwa unafika kwa mama, alafu unafika kwako.
Na na
Ikizidi sana tarehe 2.
Ikipita tarehe 2 uniulize ustadhi, vipi, mbona sijaona, na mimi nifuate ule.
Umesahau vipi? Ya.
Unaona? Japokuwa nimehakikishiwa kwamba isipokuwa paje kizuizi kiletwe na Allah, lakini hilo jambo litakuwa linafanyika mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotoa amri yake inshallah.
Mungu amfanyie wepesi.
Kwa hivyo sisi tunashukuru sana, tunafurahi tunapokuja hapa na hawa watoto tunasema wasijisikie mayatima. Nyinyi sio mayatima tena, kuna ndugu zenyu. Tutakuwa pamoja na mama yenu hapa na ustadhi na wengine wengi Waislamu watakuwa wanawatembelea, maana saa hii mmejulikana, mnaanza kujulikana zaidi. So ile kujulikana pia kunaleta neema. So nyinyi hamtakuwa mayatima tena, Mwenyezi Mungu atawapigania na mambo yenu yatakuwa mazuri. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Haya, dua.
Nimefanya shopping yao pia.
Naam.
Nimefanya shopping, pengine utaitoe uone.
Ni sawa pia, kama inaweza kuonekana ni sawa. Pia inapatia moyo wale ambao wametoa. Kwa hivyo mnasikia mama amewafanyia shopping ya Idi. Mumuombee mama dua sana. Kila mnaposali mnakumbuka mama. Mungu ampe afya, ampe nguvu, azidi kuwa na nyinyi na ustadhi wetu pia hapa inshallah. Lakini dua zenyu ni muhimu. Nyinyi mkiomba inaenda direct kwa Mungu. Dua yenu haina pasia na Mungu. Na ndio nasema msijionage ati mko wiki. Nyinyi mko important hata kuliko sisi. Muna umuhimu, yani mko karibu na Mungu zaidi kuliko sisi. Bora tu muwe watiifu, muwe na tabia njema, basi mnakuwa ni muhimu sana kwa Mungu kuliko sisi. Ndugu Waislamu, kama ulivyosikia hata shopping yao, nguo zao zaidi already Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, na mama amekimbia huku na kule. Mama mwenyewe sio mama mdogo. Huyu kijana anafungua hapa, sijui ni kijana, maana sasa ni rika yangu sasa, Ni mtoto wa mama. So mama mwenyewe alafu anajitolelea mwenyewe. Just imagine. Mama mwenye huu umri anajitolelea mwenyewe, anapiga barabara, hana gari, anakwenda mpaka Isiri sokoni kwenda kuwanunulia hawa watoto nguo zaidi. Alhamdulillah. Mungu ampe afya mama. Mungu azidi kumpatia nguvu. Mungu azidi kumletea baraka na kumjalia baraka zote. Wakati wa kuondoka katika hii dunia atoke na kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Tukiondoka duniani tutoke na kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao. Waliotoa mchango wao uwe kidogo, iwe shilingi moja au iwe shilingi mbili, Mwenyezi Mungu awalipe maradufu, asiwajalie wakaweza kupatikana na moto wa Jahannam. Siku ya Kiyama afanye hawa watoto kuwa ni watetezi wake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mnaona mama ameng'ang'ana, amewanunulia kado, yani na nguo za kawaida, amewanunulia na makanzu, yani mpaka kanzu, mashaallah. Sasa mama, hizi ni za hawa, na kama ulikuwa ushanunulia hawa utawaongezea kidogo, utawaongeza insha Allah.
Lazima niwaonge, ni haki yao, ni haki yao.
Hawa ndio wamekuwa viongozi wa huku, hawa unaowaona ndio wakubwa huku sasa insha Allah.
Watafanya mambo makubwa yatokee hapa.
Inshallah. Mashaallah.
Inshallah.
Yaani mama, mimi nashindwa kwa furaha, hata mimi ile furaha niko nayo Allah ndiye anajua. Wallahi tunafurahi sisi wenyewe katika nafsi zetu, nasikia nafsi zimetulia kabisa, nafsi yangu nasikia imetulia.
Alhamdulillah, hata mimi nashukuru, lakini bado nimebakisha nguo za watoto watano, nimekwenda nikakosa saizi yao.
Naam, naam,
Nimetafuta sana lakini nikasema polepole nitakwenda nichukue.
Hakuna shida, wewe utarudi, na hata kama ulikuwa umenunulia unawanunulia kidogo na unaongezea hao wengine, ni hivyo hivyo, unajua bora wamepata ama wapate, na lakini asikose mtoto yoyote.
Inshallah, inshallah. Bora. Naam.
Asikose mtoto yoyote. Hata ikikosekana afadhali tuambiwe.
Inshallah. Haitakosekana.
Asikose mtoto yoyote insha Allah.
Sisi nashukuru.
Na sisi tuko na furaha sana. So ustadhi, tuomba dua zako tunapotamatisha kikao hiki inshallah.
Saidia sauti kidogo kwa ajili leo hatuna mic.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la taj'alna fitna lil ladhina kafaru wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa du'ana wa ruku'ana wa sujudana. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya minhum al amwat birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya azizu ya razak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hivyo tunashukuru mama, na anytime mawasiliano yetu tuko nayo, tutakuwa pia tunawasiliana.
Rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ama ba'd. Wapenzi wa Islam, hii ni update kidogo ya chakula za watu wa Kizito ya mwezi, ya vijana wa Kizito insha Allah ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni budget kidogo tunaongezea. Ukiangalia kuna mafuta, kuna mchele na pia kuna unga insha Allah. Hii ni part 2 tunawaletea ili wazidi kufuturu insha Allah, na Mwenyezi Mungu awalipe wote ambao wamesaidia katika harakati hizi. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu apeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu, na inshallah awatakabalie saumu yao, maana hii ni kazi nzito na kazi nzuri sana ambao Waislamu wamejitolelea.
Naam, kama ulivyosikia ni hivyo. Vijana tulisema tutafanya bidii wapate futari ya mwezi mzima. Kila chakula ikipungua tunaongezea. Tumechukua viazi, unga, mchele, sukari kiasi, tumechukua mafuta. Alhamdulillah, tunasukuma sukuma tu hivyo mpaka Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani ikamilike, vijana wetu wakiwa hawana matatizo. Kwa hivyo tunawashukuruni, Mwenyezi Mungu awabariki, afungulie milango ya riziki. Wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao. Wale ambao wako na watoto ambao wanafanya, yani wanasoma, wapatie elimu yenye manufaa hapa duniani na kesho ahera. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, kuna mama zetu ambao wameingia umri mrefu, Mwenyezi Mungu awajalie afya, shifa na nguvu. Wengi katika mama zetu ambao wanashiriki katika hizi shughuli za dawa, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.